Kakatwa Dennis kwenye penalty. Unaona bwana? Kayoko katoa nje. Tumepiga faulo, tumepiga kosi, tumefunga goli zuri la kichwa. Au sio bwana? Kayoko kakataa. Unaona bwana? Kienda kakubali goli, Yanga atachukua bingwa kwa itikadi hii.
Yanga yule refa mpumbavu.
Kwa itikadi ya marefari, sisi tunaumizwa na marefa. Mpira uliopigika na Simba Sports leo sio mchezo. Tumepata mara kwanza penalti akakataa, mara pili tumepata penalti katoa nje.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hiki ambacho kimetokea leo si kwa uwezo wa wachezaji wenu?
Sio kwa uwezo wa Yanga Afrika, uwezo wa Kayoko. Sio tumefunga tufungisha Kayoko. Kayoko katafutia goli Yanga hadi amepata. Hata faulo alopata goli, mpira ulikuwa ushapiga ushaondoka. Kairudisha nyuma kaeka faulo tunafungwa.
Je, goli lililoingia ni halali si halali?
Ndio goli liloingia. Goli katafutia Kayoko. Na kama sisi katufunga Kayoko.
Nimeona unatoka hapo unapiga makofi hivi unaimba.
Kwa sababu nini mjomba? Tunacheza mpira, tuna fight Simba Sports. Kipindi cha kwanza tumepata penalti akakataa. Kipindi cha pili Kibu kaingia ndani kakatwa ndani.
Hili ambalo unaliongea ni mashabiki wenzako wote wa Simba wana support kwamba refa ndo kasababisha.
Kila mtu kaiona. Kayoko kasababisha. Haina ubishi.
Kaka, unadhani kipi kimesababisha Simba Sports Club kupoteza leo?
Naweza nikasema Yanga wapo kwenye dunia yao. Issue ya kwanza, umeona kipindi cha kwanza tumeenda tumecheza mchezo mzuri sana, tumepata nafasi lakini tumeshindwa kuzitumia.
Kiongozi wa Simba, kiongozi wa Simba, tuendelee. Uwe kiongozi wa Simba, tuendelee kaka. Babu wewe. Simba.